Nenda mbele za Mungu aliye hai, nenda mbele za Mungu aliye hai, nenda mbele za Mungu aliye hai. Mungu yuko hapa. Haikosaka, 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 rapakosakata, rekakaka, rapakake, ripapakosakata, repapapasakayapako, repakoyapasia, rapakoyapakoya, ripapapasekoyapako, rapapapakoya. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya kweli yako, asante kwa saa hii ya Bwana ambayo umesimama tena ya Bwana, ili kututengeneza watoto wako, ili kuanza nasi ya Bwana kwa namna nyingine kabisa, ili kuanza nasi ya Bwana kwa ufahamu mwingine kabisa, ili kuanza nasi ya Bwana kwa hatua nyingine kabisa. Rapakoya, rapapakoya, rapapapakoya, rapapapaseka, rapapapaseka, rapapapasaka, rapapapakoya, rapapapasaka. Baba, nakushukuru maana ni wewe peke yako uliye kiongozi wa kweli, uliye baba wa kweli, uliye Mungu wa kweli. Rapakoya masia. Hawakumuona mwana wa Mungu mpaka kuna watu wapo waliosimama kinyume chake.
Oh, yes.
Na ndio maana kuna watu wengine wanapokuja kwako kwa hila, ni macho ya kukufanya ukutane na Mungu, ni lango la kufanya ukutane na Mungu. Magumu unayokutana nayo ni njia ya kukutana na nafasi ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako ni kaza mwendo, kaza mwendo, usijilegeze. Unapokutana na magumu usijilegeze, songa mbele, songa mbele, usiangalie hayo magumu yasiwe chanzo cha udhaifu, yenyewe tu ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yote unayoona ni magumu ni dhaifu, ni dhaifu, na ndio maana hayana maisha ya milele, na ndio maana hayajabeba hukumu, yamebeba udhaifu, na ndio maana hakuna heshima mahali penye ubaya, hakuna kuinuliwa cheo mahali penye uovu. Wanaoinuliwa ni wale wanaotenda mema. Kama ndani ya kuinuliwa unainuliwa kwa mema, manake mema yako juu yanautawala ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yeyote anayekutendea ubaya yuko chini yako, hana chochote. Inawezekana uelewe. Kama ukikutana na Mungu muulize, shetani alifanya ubaya kwa sababu yuko chini ya Mungu, hajawahi kuwa juu. Ubaya wake uliendelea kumfanya kuwa chini siku zote. Yeyote anayekufanyia ubaya anakuwa chini kama shetani. Usije ukafuatisha tabia ya mtu mwovu. Hauwezi kuwa juu, hauwezi kuwa na amri juu ya waovu. Aliye na amri juu ya waovu ni mema ndio yanamweka juu, mema ndio yanamweka juu, mabaya haiwezi kumweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu mwovu akitawala, atatawala kwa majuto.
Tawala kwa maumivu. Kwa nini? Kwa sababu ametumia nguvu inayoisha muda. Ametumia nguvu isiyobeba umilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunaweza kuona hapa anasema nalitumikia baba yenu kwa nguvu zangu zote. Hakuangalia ubaya wake. Sio mbaya, nitakuwa simsemi kati. Ila nitakuwa nawasema wengine. Nilishawahi kupita kwenye kazi za kujenga kidogo. Wakati tunafanya shughuli zile za kujenga, mafundi tulikuwa tukiuziwa kazi. Kazi inaenda kwa spidi hata. Lakini tukiwa tunalipwa kwa kutwa, fundi anaigeuza tofali ile, ataigonga huku, ataipukuta, anaiweka, anaweka pima maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajenga tofali kama ya moto ili kazi isije ikaisha mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo, kazi isiishe mapema. Sasa wakijua zipo wanalipwa kwa kuta. Unaweza ukakuta mmejenga mistari miwili tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani mnafanya kazi, kuna wengine ilikuwa anavuta sigara, linatoka linaenda na kapa, linavuta kwanza sigara. Anayekunywaga common utaona ameenda kule amesema ngoja nikanywe lita moja kwanza. Na akitoka huyo utakuta mwingine anasema na mimi saizi chai nauma kidogo naenda kula kande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanafanya kwa kutengeneza mazingira ya kumuumiza bosi wao. Kwa nini? Kwa sababu hawajapewa utawala. Hawajapewa utawala. Kwa hiyo wanafanya kwa namna wanayotaka. Siku hiyo mkiuziwa kazi, utasikia saa moja ni waone hapo. Hiyo saa moja mpima mchanga, mchanganye, angalia kazi inavyoenda. Angalia kazi inavyoenda, mnapelekwa mbio mbio. Kwa nini? Kazi ya kufanya siku tatu mnakuta mmefanya siku moja na nusu, siku moja. Kazi ya kufanya siku nne mnafanya siku mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu amepewa utawala ya kuwafanya uchukue chako uende ukafanye kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hali ilikuwa inaniumiza, na ndio maana mimi hata leo huwa natamani mtu nimuuzie kazi, tuelewane tu hapa shilingi ngapi? Kiasi fulani. Basi wewe endelea na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia nitakulipa kwa kuta, anakuumiza. Na labda awe na hofu ya Mungu kidogo. Atakuumiza. Atakuumiza. Yaani chai umempa hapo atakunywa nusu saa. Atakunywa nusu saa. Nakueleza ukweli, atakuumiza. Muuzie tu muelewane, mwambie mimi nakuja kuangalia kama pamenyooka, pakiwa pamepinda gharama za kwako. Ukiona umevunja gharama za kwako. Simenti jitegemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa umempatia utawala wa kufanya kwa spidi anayotakiwa kuweza kufanya. Lakini hali ya kukaa chini yao unakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini mafundi kujenga wengi ni maskini? Kwa sababu huwa wanafanya kazi saa zingine kwa ulegevu. Akishafanya kwa ulegevu, Mungu anashindwa kufanya. Nakueleza ukweli, hata kama wewe fundi kujenga, ndugu zangu mko hapa, siogope kusema mtapiga plaster cement hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mafundi mlioko huko, siogopi, ila nawaambia ukweli. Hicho ndicho ambacho huwa kinaua. Kwa sababu lazima utumie nguvu zako zote. Unapochukua ile fedha uchukue kwa halali, kwa haki. Kwa haki. Na kwa kuwa ukichukua ile fedha unakuwa hujachukua kwa haki. Wewe angalia, ukichukua huo mshahara tunakutana tuna mtoto anaumwa. Kama sio mtoto, michango shule. Yaani ile uliofikiri itakuwa akiba, unakutana na matatizo yanayotafuna hiyo pesa. Yanayotafuna hiyo pesa. Unakutana na shida, utapigiwa simu tu. Hasiwezi kukaa. Kwa nini? Umekula si kwa nguvu zako zote.
Kinachobeba nguvu zako zote kina ulinzi. Ukitumia nguvu zako zote, umeruhusu Mungu akae hapo. Ukimtumikia Mungu kwa nguvu zote, umeruhusu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kwa ulegevu, umeruhusu laana. Nazungumza kwa habari ya ufalme au nguvu ya kiutawala isiyoshindwa. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya kwa ulegevu, hata kama unafanya kazi kwa mtu, fanya kwa nguvu zako zote, afu uone Mungu anachofanya. Yakobo hakuangalia tabia anayotendea. Usifanye vibaya kwa sababu ya mabaya waliokutendea. Fanya vizuri kwa sababu ya hayo wanayokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hayo utapata maarifa, utapata akili mpya. Mungu atakifanya hicho kidogo chako kuwa kikubwa. Mungu atakufanya hicho kidogo chako kuwa na heshima. Mungu atakifanya hicho kidogo chako kuwa na nguvu kubwa ya kuleta vikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yakobo aliposimama kwa nguvu zote, maandiko yanasema wale wanyama wenye nguvu wakawa wanazaa vitoto vya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanatengeneza mali za Yakobo. Unataka kuwa na watu wenye nguvu, unataka kuwa na watu wenye uwezo, hakikisha unatumia nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Unataka akili zote za Mungu ziwe kwako, hakikisha unatumia za kwako mpaka zinaisha. Sikilize kwa makini. Mara nyingi namtolea mfano wa Elisha. Unafikiri kwa nini Elisha aliweza kuomba maombi ya namna hii? Akili hiyo alipata wapi? Kuomba kitu ambacho hajawahi kukiona kwa mwalimu wake. Kuomba kitu ambacho hajawahi kukiona kwa mkufunzi wake. Kilichompatia kuwa na maombi yanayovuka viwango vya mwalimu wake ni kwa sababu alimeza kwa nguvu zake zote. Alipomaliza nguvu zake zote, siku ya maombi akatumia ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Labani wakati anatenda hila alikuwa hajaiona ziada iliyoko kwa Yakobo, ikaja ziada alionayo Yakobo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya Ukristo wako kuna nguvu ya ziada ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Kuna nguvu ya ziada ambayo hujawahi kuiona kama unayo, iko humo ndani. Iko humo ndani. Iko humo ndani. Iko humo ndani. Tukienda kuomba na mimi, wewe utaanza kuomba kwa Mungu kupata nguvu, kwa sababu uelewi kilichoko huko ndani. Utaanza kuomba nguvu ya ukifalme kwa sababu uelewi kilichoko ndani. Na ndio maana Yesu alipomuuliza ni lini ambapo utarudi huo ufalme, akasema ufalme wa Mungu hauji kuchunguza chunguza, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Na ndio maana kuna vitu ambavyo kanisa limepewa halijui kama limepewa. Na ndio maana ukiwa haujui unaweza ukafa na silaha unazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nenda 32. Mimi sijui kwa nini nazungumza sana bila kuonyesha maandiko. Najua kuna wengine kina Tomaso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda 32. Kupeleke haraka haraka hapo. Nikwambia 11 ni mwanzo wa utawala mpya.
Kuanzia mstari ule wa 21. Okay, soma 22. Huko alikuwa anazungumzia zawadi zilizokuwa zimetangulia mbele yake kwa ajili ya kwenda kumpatia aliyekuwa anatafuta kumuua. Angalia 22, anasema akaondoka usiku ule akawatwaa wake kwenye nyumba ya Labani kabla hajafikisha namba 11. Ilikuwa lazima azae watoto 11 ampatie nafasi yake ya kiutawala. Na ndio maana nikwambia 11 inakupatia nafasi ya wewe kuwa mwamuzi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Hausubiri kuamuliwa, unakuwa na nguvu ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na nguvu ya kuamua, utaamuliwa kuzimu. Fulani awe na ugonjwa mwezi fulani, utakuja. Fulani afilisike mwezi fulani, awe anaomba vibarua kwa watu, utafilisika. Fulani afukuzwe kazi mwezi fulani, watakupangia. Watakupangia. Kwa nini? Kwa sababu hauna mamlaka, hauna maamuzi. Fulani wafarakane na mume wake au na mke wake, mtafarakana. Na utakapofarakana na ndoa inaweza ikavunjika. Kama haijavunjika itavunjika kimya kimya, kwa sababu ziko zilizovunjika kimya kimya, mwingine sebuleni, mwingine chumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko anasema Yakobo akachukua wajakazi wake wawili na wake zake na watoto wake 11. Kwa nini hakusema naye ikiwa na mtoto wa kwanza? Kwa nini hakusema naye ikiwa na mtoto wa pili? Alisubiri wamefika 10 akatengeneza utawala. Nikwambie 10 inatengeneza utawala. 10 na kupima kama unatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipozaliwa mtoto wa 11, Mungu akamwambia haya, saa ya kuondoka imefika. Bwana Yesu asifiwe. Na 11 ni saa ya kuachana na utumwa, ni saa ya kuachana na madeni, ni saa ya kuachana na umasikini, ni saa ya kuachana na magonjwa, ni saa ya kuachana na Labani wa maisha yako na Labani wa ukoo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
11 ni namba inayowaachanisha. Haina watawala wawili, ina mtawala mmoja. Haina wakuu wawili, ina mkuu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unachotafuta ni kuona unaua nguvu ya mkuu aliyekuwepo kwenye ukoo, ya mkuu aliyekuwepo kwenye familia, ya mkuu aliyekuwepo kwenye maisha yako. Inawezekana kuna wakuu walikupangia mabaya, walikupangia maovu, walikupangia yasiyofaa. Wakati wewe ndio utakayeamua, wakati wewe ndio utakayesema. Hautasemewa, hautasemewa, hautasemewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alianza safari hata Labani hajui. Utaanza safari hata adui zako hawajui, hata waliokutendea mabaya hawajui, hata waliokutendea maovu hawatajua. Utaanza safari, na safari iwe juu yako. Neema ya kuondoka utumwani iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kuondoka utumwani iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilisema 11 inaua nguvu ya kuwa mtumwa, kufanya kwa ajili ya wengine. Hauwezi kufanya kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine wakati wewe haujaendelea. Hauwezi kufanya kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine wakati wewe haujafanikiwa. Nisikilize, Labani alikuwa amekaa nyumbani, lakini anakula heshima ya Yakobo. Watu hawatakula nguvu yako, hawatakula utajiri wako, hawatakula mibaraka yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, ninakataa. Sema ninakataa, sema ninakataa, sema ninakataa, sema ninakataa, sema ninakataa. Waovu hawataitumia nguvu yangu kufanikiwa, nyota yangu kufanikiwa, kibali changu kufanikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Jina la Yesu, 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 mchana wa leo, Yakobo alianza safari yeye na uzao wake, yeye na.